Hivi unajua kwamba kuwatumikia wengine ni sababu ya wewe kuwa na maisha marefu? Yaani unapoenda mbele za Mungu kumwomba Mungu akupe maisha marefu, kama kuna sababu ya msingi ambayo unaweza ukaiongea ni una mpango gani na una maono gani juu ya wewe kuwatumikia watu wengine hawa unaowaona wakina sisi. Hiyo ni sababu ambayo unaweza ukaitaja. Paulo anasema katika Wafilipi sura ya kwanza pale mstari wa 23 anasema ninasongwa na mambo mawili, either niende nikawe pamoja na Kristo au nibaki hapa. Lakini anasema hapa kubaki hapa kunahitajika zaidi kwa ajili yenu. You see? Yani mimi kuendelea kuishi hapa duniani ni halali au ni sawa ikiwa tu ni kwa ajili yenu. Kwa hiyo nitabaki kuishi hapa kwa ajili yenu. Kwa kama si kwa ajili ya kuwatumikia ninyi wa Filipi, mimi sihitajiki tena kuendelea kufanyaje? Kuishi hapa. Kuendelea kuishi hapa ni kwa ajili yenu. Ukienda sura ya pili pale, ukianzia mstari wa 20 na ngapi pale, anaongelea habari ya jamaa anaitwa Epafrodito ambaye anamuita mhudumu wa mahitaji yangu, alafu ni mtume kwenu. Huyu jamaa Epafrodito anasema kwamba aliugua kiasi cha kwamba alikuwa anatakiwa kufa, lakini Mungu akamhurumia si tu kwa ajili yake, lakini pia Paulo anasema kwa ajili yangu mimi nisiwe na huzuni, kwa sababu huyu ni mhudumu wa mahitaji yangu. Kwa Epafrodito alipona akaendelea kuwa hai, siku zake zikaongezwa, si kwa sababu amemwomba Mungu niongeze siku, niongeze siku, then what for what, niongeze siku ili kiwe nini, ili ufanye nini? Akasema hivi, huyu Bwana Mungu alimponya kwa ajili yangu ili nisiwe na huzuni juu ya huzuni, kwa sababu huyu ni mhudumu wa mahitaji yangu. Kwa hiyo watu wengi tunapenda maisha marefu, lakini unaenda mbele za Mungu kwa maisha marefu, unamweleza kitu gani? Ni hivi, unatakiwa uende mbele za Mungu na kumweleza habari ya kuwatumikia watu wengine. Hawa unaowaona hawa kina sisi, unavokuwa una mpango wa kututumikia, wa kutuhudumia sisi, hiyo inakupa credit ya kuongeza siku mbele za Bwana. Na mimi unapenda maisha siku nyingi, na somo hili litakusaidia kwenda hatua nyingine. Barikiwa sana na Bwana. Haleluya.